And then believe.
Lakini Petero ni mtu wa imani,
But Peter is a person of faith.
ila Tomaso ni mtu wa mwilini.
Tommaso is an important individual.
Yeye mpaka aone kwa macho tu aamini.
Not until he sees something that when he believes.
Lakini Petero yeye ni mtu wa rohoni, aone asione, yeye anaamini.
But Peter is a spiritual man. Whether he sees or not, he believes.
Na huyo mtu ndio Mungu anataka.
And that is the person that God wants.
Wako wapi akina Petero hapa?
Where are the Peter of today?
Sema amen.
Amen.
Huyu mwanamke anaitwa Esther aliamini kabla ya kuona.
But also Esther believed before seeing.
Anawaambia Wayahudi, ombeni kwa siku 3.
She told the Jews, pray for 3 days.
Na mimi naingia kwa ikulu ya mfalme.
I am going to see the king at the palace.
Ninaamini kwa maombi tutaponywa Wayahudi.
I believe through prayer we are going to be healed.
Kwa Wayahudi waliamini kabla hawajaokolewa.
So the Jews believed before being saved.
Kwa hiyo waliamini tayari wameshinda kabla hawajashinda.
They believed they are already victorious
Kwa ili uweze kushinda, amini kabla hujashinda.
Before you can have victory. Believe.
Hiyo ndio kanuni ya imani.
That is the principle of faith.
Amini kabla ya kushinda.
Believe before you
Alafu shinda kabla ya kushinda.
And win before you
Tawala kabla hujatawala.
Rule before you rule.
Miliki kabla hujamiliki.
Possess before you possess.
Hiyo ndio kanuni ya imani.
That is the principle of faith.
Wangapi naongea na wao leo hapa?
How many of you I'm talking to?
Huyu mwanamke aliamini akigusa nguo tu damu itakatika.
This woman, she believed when she touched the blood will stop.
Huyu Bartimayo aliamini akipiga kelele, maana amesikia habari za Yesu.
And also Bartimaeus believed that if I He heard about Jesus.
Ni mtu anaponya vilema, ni mtu anafungua vipofu, ni mtu anaponya viziwi.
He's a man that heals He releases the blind. Heals the deaf.
Akasema na shida nilionayo sio shida ya ukilema, ni shida ya macho.
Problem I have is not my but my eyes.
Sina shida ya pesa, nina shida ya macho.
I don't have problem with I want to see.
Kwa hiyo nataka nikutane na huyo mtu nimesikia habari zake.
I want to meet the